It's over kati ya Fabrice Ngoma na Simba. Hatimaye Fabrice Ngoma anaondoka Simba kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika. Mahusiano kati ya Fabrice Ngoma na Simba yameharibika pakubwa baada ya nyota huyo kuanzisha migomo ya kudai bonus na mishahara kwa siku za hivi karibuni. Wakala wake Fabrice Ngoma amethibitisha kwamba Ngoma ameondoka Simba na sasa wanakwenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine. Na mnukuu, anasema Fabrice Ngoma ni mchezaji mkubwa ambaye ana utajiri mkubwa, anamiliki nyumba mbili Ufaransa, lakini pia ana asset nyingi barani Afrika. Fabrice ni mchezaji ambaye anahitaji kuheshimiwa, hivyo atakwenda kucheza sehemu ambapo anaheshimiwa zaidi. Fabrice Ngoma anaondoka Simba pasipo kushinda kikombe chochote akiwa na uzi wa Simba.
Yes, baada ya safari ambayo amewatumikia wekundu Msimbazi Simba Sports Club, Fabrice Luamba Ngoma akiwa kama mchezaji kiongozi, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa na soka la Afrika, na video yake ambayo ilitamba zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni siku Simba Sports Club anatinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Stellenbosch pale Afrika Kusini baada ya kutoa sare, na alisemekana kwamba watu walikuwa wanaiponda Simba, lakini leo hii Simba ipo katika hatua ya makundi, na akasema itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika katika ardhi ya Tanzania. Lakini yote hayo inasemekana amekuwa kiongozi wa kuongoza migomo ndani ya Simba Sports Club kwa wachezaji wenzake, huku akidai zaidi kwenye bonus ambazo amekuwa akizitoa viongozi, huku zikiwa ni ahadi hewa, pesa hizo huwa hazitoki. Sasa Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ukubwa wa jina lake na namna ambavyo ametengeneza pesa kupitia football. Kwa hiyo basi mchezaji ambaye ana demand maslahi zaidi, na sasa anaondoka Simba kama legend akiwa mchezaji huru. Wapi atatua, abaki Tanzania ama ni mkono wa kwaheri kwa Fabrice Luamba Ngoma?